Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike kokoto za mchaichai tamu sana na zenye harufu nzuri. Karibu sana. Kwa kuanza hapo na mchaichai ambao nimeusafisha vizuri kisha nikauchemsha kwa lengo la kupata maji yake haya ya njano ambayo yananukia vizuri. Na baada ya hapo nikaweka pembeni, maji yake yalikuwa kama hivi. Kisha nikaweka pembeni na kuyatia sukari kipimo ambacho nitaenda kutumia kwenye unga wangu wa kokoto. Mimi nimetumia vijiko 6. Nimekoroga hapo kisha nikaweka pembeni. Baadaye nikachukua bakuli la ngano ambayo nimetumia ngano robo tatu. Kisha nimeweka baking soda robo kijiko, chumvi robo kijiko, baking soda kwa ajili ya kufanya kokoto kuwa laini na chumvi kwa ajili ya kuongeza ladha kwenye sukari. Na nikatumia na mafuta ya kula. Mafuta ya kula ndio yatakayofanya vikokoto viwe vigumu au vilaini. Kama ukitumia machache vitakuwa vigumu, kama ukitumia ya kutosha au ya wastani basi vikokoto vyako vitakuwa laini. Na hapo mimi nimevichanganya ngano pamoja na mafuta ya kula na kujua kama yanatosha. Ukifanya tonge hivyo basi inatokea vizuri. Na baadaye nakuja kukanda na yale maji ya mchaichai ambayo nimeyachanganya na sukari. Nakanda vizuri mpaka nipate tonge kama hilo hapo, tonge la ngano ambalo sio laini wala sio gumu sana. Linataka kufanana na la half cake lakini lenyewe linakuwa lipo soft zaidi. Ngano ya hivi kokoto. Nimekanda hapo kisha nikaweka pembeni kama dakika 10 hivi. Baada ya dakika 10 nikaja kuendelea kukata vikokoto sasa. Kwa vile eneo langu la kufanyia kazi ni dogo, hicho kibao ni kidogo, nakata mara mbili, lakini naweza ukasukuma mara moja tu na kisha ukakata vikokoto vyako. Kwa hiyo hapa nipo tayari kusukuma kwa ajili ya kukata vikokoto, na haitakiwi kusukuma sana, yani lisiwe flat sana, liwe na nyama nyama. Vikokoto vyako ndo vinapendeza. Baada ya hapo basi nakata hii mistari hapa. Sio minene, sio membamba, yani mistari ya kawaida kama hivi. Ukikata minene sana, yani vikiwa kama maandazi, havipendezi. Na baada ya hapo nakata tena hivi, nimekata urefu na upana. Na sasa hivi nakata upana au viboksi vidogo vidogo. Kama nilivyosema vikiwa vidogo vidogo, yani ndio vinakuwa crunchy vizuri kuliko vikiwa vinene sana. Ngano ya pili ile nimekata kama hivi. Kama hauwezi kukata vile pale pale, basi unaweza kukata mistari pembeni na kisha ukaitoa mstari mmoja mmoja ukaanza kukata viboksi vya vikokoto. Basi nilikata kokoto zangu zote kama hivi, nilipata za kutosha tu, nyingine ziko pembeni. Baada hapo nikaweka mafuta jikoni na alipopata moto nikavitia vikokoto. Vikokoto vinapikwa kwenye moto wa wastani uliochemka vizuri, sio sana lakini mafuta yamechemka. Na kisha unavitia, na pia ni vizuri ukawa unavikoroga ili visiungue, vingine vikawa vinapata rangi, vingine vinaungua. Basi unakuwa unavikoroga vizuri. Kama ni mgeni hapa nikukumbushe usiache kusubscribe kwa ajili ya video nyingine nyingi za mapishi hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Mimi nilipika vikokoto vyangu kama hivyo na rangi hiyo mimi ikawa ndio sawa, nikawa navitoa. Na vikokoto huwa vina tabia hata ukiokoa chini vinaendelea kuiva. Kwa hiyo ukivitoa vikiwa dark sana, vikifika chini yani ndio vinazidi kama vile vina rangi ya kuungua. Kama unataka vitoke na rangi nzuri basi uvitoe vikiwa light hapa. Kokoto zangu zilikuwa kama hivyo, tamu sana, zina ladha nzuri, zinanukia vizuri na zinaonekana vizuri na wala haziumizi meno. Yani zilikuwa laini wala sio zile za kuumiza meno, yani zilikuwa kama biskuti na zipo crunchy kabisa. Na nilipata za kutosha tu kwenye unga wa ngano robo tatu. Nilipata nyingi na zilikuwa laini sana. Hapa na kuonyesha kwa mkono tu unaweza ukazikata kama hivyo, yani zilikuwa laini, zilikuwa crunchy. Kuzihifadhi unaweza ukahifadhi kwenye kopo au mfuko kama huu, yani sehemu ambayo sio ya unyevu unyevu, zikiwa zimepoa. Ukiweka kwenye unyevu zinaharibika kokoto. Kwa hiyo zikiwa zimepoa, kama mimi nahifadhi kwenye hiyo pakti hapo, na zipo tayari, zilikuwa tamu na zinanukia vizuri. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, bye.